Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba ujifunze kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uweze kuenjoy. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia tabia tatu ambazo tunapaswa kuziiga kutokana au kutoka kwa mnyama paka almaarufu kama nyau. Nikuombe tuende sambamba ili kwamba uweze kujifunza kitu kipya. Mtazamaji wangu, ni kwamba paka ama nyau kama wengi tunavyomtambua, huyu ni mnyama wa aina yake na ana sifa za kipekee kabisa, hasa ukija kwenye swala la utafutaji au uchakalikaji kwa lugha zetu za mitaani. Mnyama huyu ambaye yupo katika makundi mawili, yani paka wa nyumbani na paka wa porini, anaweza kutunza mambo kadha wa kadha katika kuishi kwetu kama mwanadamu, na kupitia hayo tukaweza kuwa na mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali za kimaisha, hasa kwenye uchumi na kijamii. Leo nataka tuzungumze mambo matano makubwa kutoka kwa paka ambayo ukifanikiwa kuiga na kujijengea tabia na sifa za namna hiyo, basi bila shaka utakuwa mtu wa tofauti na mwenye nguvu kubwa sana za kimsukumo katika utekelezaji wa mambo yako, na unaweza kuwavutia wengine pia kuwa kama wewe. Sasa jambo la kwanza ni kwamba paka au nyau huwa ni mpole, ila ni jasiri na katili sana anapohitaji kuimarisha jambo lake. Ndiyo, si rahisi kumshuhudia paka akiwa anagombana au kupigana, ni mara chache sana, hasa yanapomkuta mazingira ya fujo, hujitahidi kuepuka, aidha kwa kumtisha mbaya wake au kukimbia mbali na adui yake. Lakini linapokuja swala linalo mlazimisha pambane, huwa si mwoga kabisa, na mara nyingi huweza kuyashinda mapambano yake. Ukiachana na panya ambaye paka hutumia kama chakula chake, lakini pia nyoka hutambua kiumbe paka. Wanapokutana, inasemekana hata binadamu ukimfungia pamoja na paka, paka akakosa namna kuweza kutoka nje, basi anaweza akamjeruhi mwanadamu kwa kiwango cha hali ya juu sana. Sasa kama binadamu ukijifunza tabia hii ya paka, kwanza utabaki na maadui wachache sana na halisi sana. Kutokana na upole wako, wengi watavutiwa na wewe na watakuwa tayari kukusikia, maana kutokana na upole wako bila shaka utakuwa na uchaguzi sahihi wa nini cha kuzungumza na kwa wakati gani. Lakini jambo la pili ni kwamba hategemei kundi na hana makundi. Mnyama huyu huweza kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa kujitegemea yeye mwenyewe. Huwezi kumkuta paka anawinda na rafiki yake au jirani yake, ndugu yake au kitu chochote. Hapa inamaanisha nini? Tujifunze kuepuka kuwa wabinafsi, kwa maana kwamba haimaanishi tujifunze ubinafsi, hapana, bali tusizuiliwe kutekeleza majukumu yetu eti kwa kuwa tu fulani hajatunga mkono. Tunapaswa kuendelea na taratibu tulizojiwekea bila kujali tunakutunga mkono au la. Lakini jambo la tatu, paka huwa makini sana. Kama umewahi kubahatika kumwona paka wakati akifanya mawindo yake, utakubaliana mimi ya kwamba mnyama ni mnyama ambaye huweka uangalifu mkubwa sana kwenye kusudio lake, na kutokana na kuwa makini huweza kufanikisha malengo yake kwa kiwango kikubwa. Hapa tunapaswa kujifunza jambo, mtazamaji wangu, ya kwamba ufuatiliaji wa mambo tunayokusudia uwe wa kiwango cha juu. Kama huwezi kufuatilia, usianzishe, maana kuanguka hakutakuwa mbali na wewe. Lakini jambo la tatu, paka au nyau huwa ni mkimya. Paka anapopanga kwenye kuwinda huondoka kimya mpaka sehemu ya mawindo, na mpaka anapokamilisha mawindo hujulikana kuwa alikuwa mawindoni anapoonekana na windo lake. Hapa tujifunze kutoweka wazi kila tunalofikiria, mengine ni hatima zetu. Mtazamaji wangu, mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, bila kusahau maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante.